Kuna watu hapa wasalimiani. Lema mpaka anakimbia, anaogopa kugombea kanda. Shughuli ya mitandaoni hiyo. Katandiko mtandaoni, mwenyekiti wa kanda mwenye mamlaka ya kanda yake, kiongozi wenu. Wako viongozi ambao ni wa kawaida kabisa, wa majimbo, wa wilaya, wanachama wa kawaida, wanaweza wakamtukana wakamdhalilisha na familia yake. Hii haiwezi kukubalika. Awe na makosa asiwe na makosa, unapokuwa na kiongozi ambaye mumheshimu, hawezi akaongoza katika safari yenu. Naye vile vile kama Lema mwenyekiti wa kanda anapaswa kujua kwamba ana vijana wake huku chini, wakikosa adhabu, wakikosa adabu, lazima awaunge, awakusanye. Ni wake, mimi nawakusanya wote pamoja na matusi yote yanayopigwa. Tunahitaji amani irejee Arusha. Sitaki nije Arusha niambiwe mimi ni wa kundi fulani. Mimi sina kundi, kwa sababu wote ni watu wa Chadema na wote ni wangu. Nitaongea na Lema, ni kwanza ni mdogo wangu kama alivyosema mimi kakake, ni kweli tuna njia moja. Nikigombana na Lema kwenye chama, mamake mzazi ananipigia simu. Nikigeuka babake ananipigia simu, umeamkaje mwanangu? Haniambia habari ya kaka ya Lema, ananiambia mwanangu umeamkaje? Sasa wewe unafikiri hiyo maana yake ni nini? Mko salama huko? Baba unasemaje sasa alishakukabiliana naye muda manya kwa kubwende yenu? Yaani umeamkaje leo? Lakini manake ameshaanza kuja kwenye mtandao huko, labda kuna watu wanapiga MBOWE na Lema hawaelewani. Siwezi kugombana na Lema, siwezi kugombana na Amani, siwezi kugombana na kiongozi yeyote wa chama hiki. Wote ninyi ni familia yangu. Tuna malengo ya pamoja. Nilikuwa nakuja Arusha, yani tukija Arusha tunatoka kwenye mkutano tunakwenda mahali tunachoma nyama, tunakula, tunazungumza, tunapendana. There used to be love in Arusha. Kila mmoja alikuwa anatoka Tanzania anakuja Arusha, anatamani ile love ya Arusha. Ile love may destroy. Lazima tuirejeshe. Sasa nachokisema nini? Nilisema natamani kabla ya kuingia kwenye GF nizungumze na viongozi wote waliopo na watakaoingia na wadau, kwamba katika muda huu kidogo tuliobaki nao, silaha ya kwanza kabisa ni nguvu yetu na umoja wetu. Tukienda vitani tumetawanyika hivi, hatuwezi kushinda vita hii kurejesha the glory of North, the glory of Arusha. Kuna wenzetu walikimbilia CCM wakati wa mwenda zake. Yawezekana walikimbia kwa sababu walitusaliti, lakini yawezekana vile vile walitukimbia kwa sababu walilazimika kurejesha ama kulinda maisha yao. Mwingine alichagua kukimbilia CCM kama vile Lema alivyokimbilia Canada. Mimi nilikimbilia Dubai, lakini dakika za mwisho. Na kuokoa maisha katikati ya hatari sio ujinga. Kwa hiyo kama tunahitaji kwenda mbele, tutafute wapiganaji wetu walioko ndani ya vita na walioko nje ya vita, tuwarejeshe, tujenge jeshi letu, twende mbele. Hakuna uadui wa kudumu kwenye siasa, na hakuna yeyote miongoni mwetu ambaye anaweza akasimama akasema mimi ni mtakatifu katika Chadema. Yesu aliwaambia asiye na dhambi achukue jiwe awe wa kwanza kumpiga yule mama. Huwezi ukafanya siasa na uongozi wa kuunganisha watu kama una roho ya reconciliation, kama una roho ya upatanishi. The cardinal principle ya Yesu kwa wale wa Kristo ya upendo. Huwezi ukawa wewe una roho ya kutu tu, huwezi kusamehe wenzako, huwezi na wewe utasamehewa. Hata wale wa Kristo wanasali kila siku Sala yetu ya Baba yetu uliye mbinguni, Wakristo wote wanasali, wawe Wakatoliki wawe Walutheri, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea nini waliotukosea. This is biblical. Hivi viburi vya watu kujifanya mna roho chuki zenu, yani mna chuki na watu ndani ya Chadema kuliko ndani ya Chama cha Mapinduzi, mnapata wapi viongozi wao? Mimi leo naomba mniruhusu na nitumie mamlaka yangu kusema tutangaziane msamaha katika kanda kaskazini. Maneno haya nitayaongea Moshi, nimeyaongea jana Tanga, nimeyaongea leo Arusha, nitayaongea Babati.